Dr. Mo, achana na mwenyekiti Murtaza Mangungu, pengine kuna kiongozi wote kutokea katika upande wa Simba alikutafuta kuhusiana na hili sakata ambalo unaendea moja kwa moja, wewe na baadhi ya mashabiki wa Simba mkiwataka viongozi hao wajiuzuru?
Viongozi wapo wanatafuta, lakini sisi kutafuta kwetu ni kuzima tu, tusiendelee na huu moto, lakini moto hauendelee, hauwezi kuzima kwa sababu Simba sisi ndo maisha yetu, ndo furaha yetu.
Ndio.
Mimi sivuti bangi, sivuti sigara, sinywi pombe, wala situmii kilevi chochote kile. Mimi ulevi wangu ni mpira.
Ni mpira.
Sasa kama ulevi wangu ni mpira, furaha yangu inatoweka naiona, na wanaoiondoa furaha hii wapo. Kwa nini siwakemee wakajirekebisha? Sababu tushakemea sana, hawajirekebisha. Yaani tulikemea mwaka wa kwanza tukakosa ubingwa. Tukasema it's football. Tukakemea mwaka wa pili tukasema it's football. Mwaka wa tatu tukaanza kuwa na mashaka. Mwaka wa nne tumekosa ubingwa. Unasema ni mpira. Maana yake kuna shida pahala. Kwa hiyo they need to change na sio kubadilika. Wanatakiwa waweze ku step down. Waondoke kwa sababu wameshindwa kazi. Yaani wameshatuprovia kwamba wao hawawezi uongozi wa mpira.
Ndio.
Kwa wakaongoza vitu vingine. Inawezekana wanalazimisha kwenye mpira, kumbe fani zao au weledi wao ni wa kuongoza vitu vingine.
Vitu vingine.
Wakajaribu na maisha sehemu nyingine, sio lazima Simba. Kwa hiyo sione sababu za msingi wao kuendelea kubaki madarakani. Simba hii tunasajili vizuri, tunahusishwa na sajili mbalimbali kama vile kina Tapera Maseko. Unaona Neo Maema ameweza kusaini kabla ya Simba kwa mwaka mmoja kutoka Mamelodi Sundowns, bonge moja ya kiungo. Lakini unaona Abdalla Miraji Zamba ametua Simba kutoka Coastal Union, mchezaji kama Hamdi Diawi, lakini mchezaji kama Mohamed Bajaber kutoka Polisi ya Kenya, mchezaji kama Kante Alassane Maodo, ni wachezaji wenye profile kubwa.
Ya Kenya. Jonathan Sowah anahusishwa hapo pia.
Jonathan Sowah, moja ya striker bora sana Tanzania na Afrika, wanakuja Simba. Je, watakuja kuhudumiwa na viongozi hawa? Watakuja kusimamiwa na viongozi hawa Mangungu na watu wake? Trage na genge lake ni ngumu sana kutoboa. Lazima tusafishe kichaka hicho, waweze kukaa nje ya hapa ili tuweze kupata timu ambayo ni timu bora, taasisi bora ambayo ipo kwa ajili ya manufaa ya wanasimba wote, sio tupate viongozi wachache ambao wapo kwa ajili ya matumbo yao.
Ikiwa unasema mwenyekiti Murtaza Mangungu hafai na genge lake, kwako binafsi unahisi ni nani hasa ambaye pengine atapewa nafasi hii ambayo yupo Mangungu anaweza kuitoa Simba hapa hapo ilipo na kuifikisha mbali?
Wapo wengi, siwezi kumtaja kwa sababu itaonekana mimi nimemwandaa mtu wangu.
Kama nani? Huwezi kumtaja.
Siwezi kumtaja kwa sababu wako wengi wana Simba, wanachama wa klabu ya Simba wenye uwezo mkubwa kushinda hata Mangungu, uwezo wa kuongoza klabu na klabu ikasonga mbele.
Na Simba.
Kwa hiyo Mangungu akitoka madarakani utaona tu watakuchukua fomu. Tunawajua, watakuja, tutawafanyia interview, wataita sera zao kwetu sisi, tutawaangalia, tutawapima kwa sera, weledi, maarifa yao na uzoefu wao kwenye soka. Mwisho wa siku tutafanya maamuzi kwamba hawa kweli wanafaa kuchukua nafasi ya hawa ambao wameondoka. Tunahisi hawa watatufikisha nchi ya ahadi, lakini hawa waliopo, brother, tusajili sana, lakini bila hawa kina Mangungu kuondoka, brother, toboi.
Ndio. Ukiachana na hayo ambayo umezungumza Dr. Mo, sasa hivi mpo katika swala la usajili. Kuna baadhi ya majina ambayo moja kwa moja umeyataja hapo wachezaji, kuna wengine ambao tayari wanasema deal done na kuna wengine mnafikia makubaliano mazuri ya kuwasajili. Unaridhishwa na hiki ambacho klabu yako ya Simba inafanya sajili, au kuna sehemu pia mnarejea yale makosa ambayo uliyafanya mwaka hadi mwaka ya usajili?
Mpaka dakika hii kwa wachezaji ambao wanahusishwa na Simba nimeridhika kwa 100%.
100% umepiga tiki.
Kwa sababu kwanza tumefurahi usajili huu, lile genge limewekwa pembeni. Lile limewekwa pembeni, manake Mangungu, Tragen na watu wake wote wamewekwa pembeni.
Genge.
Hawahusiki na wao pia wanaona kwa vyombo vya habari tu kama sisi tunavyoona. Kwa hiyo tajiri asajili mwenyewe kwa kufuata maelekezo ya mwalimu. Mwalimu anapointi mchezaji, tajiri kazi yake ni kutoa hela. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Leo watu leo tarehe 25 klabu imerejea kambini, wamefanya vipimo vya afya na tarehe 30 timu itaondoka kuelekea Misri kwa ajili ya kambi ya pre-season kwa msimu unaokuja.
Bosi amesema mpaka sasa ametumia zaidi ya bilioni 87. Wewe ni shabiki wa Simba, ukisikia kauli bilioni 87 mpaka sasa hivi, unakubali kweli hizo pesa zimetumika au ndio hiko ambacho unasema kuna baadhi ya viongozi ndani ya Simba walikuwa wanazipiga hizi pesa?
Sasa mimi nitakataja kati pesa kwa anatoa yeye. Na waliokuwa wanapokea wamekaa kimya, hawajasema hapana. Maana yake sio wamekubali kwamba ni kweli hizo pesa zitatoka. Mohamed Dewji Mo alitoka hadharani akasema mimi pesa natoa, Mpaka dakika hii nimetoa bilioni 80 na ngapi?
Na saba.
Na 7 kwa miaka 7 ambayo nimewekeza ndani ya klabu ya Simba. Maana yake bilioni 45 kwa mishahara ya wachezaji wa Simba, posho, pamoja na usajili. Lakini bilioni 22 kwa fedha za nje ya mfumo, dharura na vitu vingine. Bilioni 20 kwenye hisa, kwenye uwekezaji wa hisa asilimia 49. Inclusive total inakuja kuwa ni bilioni 87. Katoa mchanganuo, mimi nabishaje? Mimi siwezi kubisha kwa sababu yeye ndo katoa hela.
Unakubaliana na Simba.
Na kama ungekuwa kuna kauli ya Mohamed Dewji Mo sio ya kweli, uongozi wa Simba mngeona unatoka hadharani na kukanusha haya ili watuambie wao ukweli ni upi. Lakini mbona wamekaa wote kimya? Kuna msemo unasema silent means yes. Kukaa kwao kimya kunamaanisha ndio. Anachokisema Mohamed Dewji ni sahihi. Na kama ungekuwa kuna shaka na doubt juu ya hizi figure, nani wa kutoka hadharani kutuambia haya? Ni mwenyekiti Mangungu ambaye tulimchagua sisi kwa kura kwenye sanduku la box ili aende akatutetee kwenye bodi, akaisimamie klabu ya Simba, akaipigania klabu ya Simba kwa niaba ya mamilioni ya wanachama walio wengi nyuma yake, unaelewa? Yeye ndio alipaswa atoke hadharani kusema kwamba hapana, Mohamed Dewji Mo amesema figa kubwa, figa halisi ni hii, ni B45 au B20 au B30.
Hapana. Hii hapa.
Hajasema. Umeona anasema?
Hajasema.
Maana yake ni sasa mimi na nguvu ya kukataa.
Amekubaliana na kile ambacho kimezungumzwa.
Na kati unapokea pesa ndio wao. Sina nguvu ya kukataa. Kwa hiyo kubwa tumpongeze Mohamed Dewji Mo kwa uwekezaji wake ndani ya klabu ya Simba na kuifanya Simba kuendelea kuwa tishio barani Afrika. Na tumeona hizo bilioni 87 zingetumika vizuri pasavyo na viongozi wa Simba, Simba leo ingekuwa taji la Afrika.
Kwani una wasiwasi na iko kiasi amechokitaja na matumizi ya pesa?
Sina wasiwasi na figa, na wasiwasi na matumizi ya hiyo figa. Matumizi ya hiyo figa ilitumiwa vibaya. Ingetumiwa vizuri hiyo bilioni 87 mpaka leo Simba ingekuwa ana ubingwa wa Afrika wa CAF Champions League.
Bingwa Afrika. Jonathan Sowah anatajwa katika kikosi cha Simba. Tuzungumze Dr. Mo. Huyu Jonathan Sowah kama moja kwa moja Simba itafanikiwa kumpata, anaongeza nini hasa katika kikosi cha Simba? Lakini pia hawa washambuliaji waliokuwepo sasa hivi katika kikosi cha Simba, utaendelea kuamini waendelee kuwepo katika kikosi cha Simba au wape mkono wa kwaheri?
Ateba amepata ofa kwenda Algeria. Kwa timu ya Algeria inamhitaji. Steven Desse Mukwala bado hajapata ofa. Still bado mchezaji wetu. Jonathan Sowah, wow, what a player. Jonathan Sowah kwenye nafasi 3 na kufunga 3. Nafasi 4 anaweza kafunga zote 4. Kwa nafasi 5 anaweza kafunga 3 akakosa 2. He's a good really clinical finisher. Ni bonge moja ya central striker ambaye body fitness yake ni hali ya juu sana, maana yake kuna fitness level, lakini dribbling rate yake ni nzuri. Chance creation nzuri, ni good passer, mpiga pasi mzuri, ile accuracy yake. Ball brain ipo, ball balance ipo, ball control ipo. Ball brain pia nayo, sanaa ya kufunga anajua. Ni mchezaji ambaye ni msumbufu sana kwenye eneo la ushambuliaji. Maana yake kama tunampata huyo mchezaji aliyesaini miaka miwili na klabu ya Simba kwa dau la dola 400,000, maana yake ni mchezaji ambaye anakuja kusaidia pakubwa na klabu ya Simba. Fikiria kaja Tanzania akiwa na Singida Black Stars, disha dogo, kacheza mechi chache kuliko mshambuliaji yote ile, lakini kafunga magoli 13. Wote if angeanza ligi msimu wa kwanza, maana yake nakupa picha angefunga sana.
Angefunga sana.
Na kwa timu inayokuja kama Simba, timu kubwa, maana yake ana possibility ya kuscore sana sana.
Atafunga sana. Mzee wa Cuba kwa kumalizia. Bwana Faisal anatajwa sana pale katika Simba.
Anakuja Simba.
Anatajwa sana kwamba Fei anakuja Simba, Fei anakuja Simba. Ukizitoa za ndani zile za Cuba, hii taarifa zina ukweli wote ndani yake kwamba Fei anaenda Simba au ataendelea kubakia Azam FC?
Anakuja Simba.
Fei.
Na kuna hela imetengwa kwa ajili ya Faisal. Faisal kama dirisha hajafungwa, dirisha dogo, dirisha kubwa hajafungwa, ila majira ya joto atakuwa mchezaji wa klabu ya Simba.
Kwa hivyo unaitolea wapi Dr. Mohamed kuzungumza kauli hii?
Si kwa tajiri. Si tajiri anatupa jeuri kuweka bilioni 12 za usajili na ameongeza hela nyingine maradufu. Hiyo ndio jeuri ya mashabiki wa Simba. Kile anaongea jeuri yake ni tajiri kwa sababu ndio atuwezesha mjini hapa kuwa na furaha. Kama anatusajilia vyuma kama Jonathan Sowah, Thapelo Maseko, lakini pia kuna beki bonge moja akitasa toka Mamelodi Sundowns. Umemuona beki?
Nimemwona. Sure.
Kaka, hatari. Kwa hiyo sajili hizi si tumpongeze Mohamed Dewji Mo, sasa tunampenda, tunamheshimu, tunamthamini mchango wake ndani ya klabu ya Simba. Aendelee kutubeba, aendelee kutushika mkono.
Ndio.
Sisi hatuachie viongozi tudili nao.
Mtadili na wenyewe.
Yeye asajili tu, ila hawa viongozi hawa mpekea mpekea kausha damu, tutadili nao sisi.
Ndio. Vizuri kabisa.
Bwana, si Dr. Mo tunakushukuru sana, tumezungumza mengi kuanzia mwanzo mpaka hapa, lakini kwa kumalizia, unaiona wapi klabu yako ya Simba kwa hizi sajili ambazo zinafanywa kuelekea msimu ujao mwaka 2025 26?
Tunaona mbali kama viongozi baadhi watajiuzulu na klabu ya Simba. Kwa usajili huu, kama Mangungu angekuwa hayupo, Tragena angekuwa hayupo na genge lake mle ndani, Simba tungechukua ubingwa wa ligi kuu msimu ujao, tungechukua kombe la Afrika msimu ujao, tungechukua FA msimu ujao, Mapinduzi msimu ujao tungechukua, na kombe la Muungano tungechukua pia.
Ndio. Kama wataendelea kuwepo ndani ya Simba
Ngumu sana.
itaendelea kuwa ndoto.
Ngumu sana. Yanga ataendelea kuwa bingwa.
Bwana, huyo ni Dr. Mo akizungumza kuhusiana na viongozi wa klabu ya Simba, lakini pia anaona wapi klabu yake ya Simba kuelekea msimu ujao mwaka 2025 kwa mwaka.